Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza notification bell, hicho kikengele, ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo bila kupoteza wakati tunaenda kutengeneza chili flakes. Hizi ni pilipili za kukausha ambazo zinasagwa, lakini hazisagwi katika njia ya unga. Unazibakiza hazijasagika ile style ya unga. Na tunatumia pilipili fresh kabisa. Kwa hiyo kama una pilipili au kama ni mfanyabiashara ambaye umeona ni msimu wa pilipili na ziko nyingi kwa bei rahisi, unaweza ukanunua kwa wingi, ukaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, ukaweza kutengeneza na mwisho wa siku ukaweza kuzifanyia biashara. Au kama unazo nyumbani na zimekuwa nyingi, vile vile unaweza ukatengeneza ukaandaa kiungo hichi kikawa ni kirahisi kwa matumizi yako ya mapishi mbalimbali yatakayohitaji chili flakes. Ni kiungo kizuri sana, kinaongeza flavor nzuri, kinachangamsha chakula, na ukisha kitaandaa kwa staili hii tunayoiandaa inakuwa rahisi kukihifadhi. Kwa hiyo utahitaji vikombe viwili vya pilipili zako. Hizi ni pilipili mbuzi fresh kabisa, au unaweza ukatumia pilipili mbuzi, pilipili kali zozote ulizonazo. Utaziweka kwenye baking tray yako na utazibeki kwa nyuzi joto 80 za centigrade kwa dakika 60 mpaka 90 au mpaka uzione zimekauka kabisa. Kuwa makini zisiungue. Ukishaona zimekauka inatosha. Utaziweka katika grinder yako, kisha utaanza kuzigrind. Na ukizigrind kwa makini, usigrind sana zikawa unga. Lengo sio kupata unga wa pilipili, ila ni kuzipata zikiwa katika zile flakes ambazo hazijasagika kiasi cha unga. Utazitoa, kwa hiyo unaweza ukawa una grind kidogo kidogo ukiwa unafungua na kuziangalia. Utazitoa na kuziweka kwenye kitu chako cha kuhifadhia, au kama ni unafanya biashara utaweka kwenye vikopo vyako vya biashara. Ni kiungo kizuri sana, unaweza kutumia kwenye mchuzi, kwenye chakula chochote ambacho kitahitaji pilipili, kwenye sambusa, kwenye mikate, kwenye chochote ambacho kitahitaji pilipili. Na utengenezaji wake umeona ndugu mtazamaji ni mrahisi sana. Hapo tumetumia kwa njia ya kubeki. Lakini vile vile unaweza ukafanya zaidi ya kubeki, ukatumia kwa utaratibu mwingine ambao nakuja kukuonyesha hapo mbele. Kwa njia ya pili utahitaji vile vile pilipili zako zikiwa ziko fresh. Kama umezichuma, umenunua, utaziosha, utazikausha na kuziweka kwenye ungo au kuweka kwenye tray kama hauna ungo. Kisha utazileta katika jua, utaziweka kwenye jua kwa muda wa siku 3 mpaka 5 au mpaka uhakikishe zimekauka kabisa, inategemea na ukali wa jua. Ukiona zimekauka kabisa, utaziweka tena kwenye grinder yako. Ukishaziweka kwenye grinder, utaziweka kwenye mashine yako, kisha utazigrind. Na hapa bado kumbuka utagrind kwa kiasi cha chini ili zisisagike sana zikawa unga. Lengo sio kupata unga wa pilipili, nasisitiza. Lengo ni kupata hizi chili flakes ambazo hazijasagika kiwango cha unga, ila ni pilipili bado iliyokaushwa na ikasagwa. Utaweka kwenye container lako la kuhifadhia au utaweka kwenye vifaa vyako vya kupakia kwa ajili ya kuuza. Ukiangalia chili flakes yetu imetoka vizuri, haijaungua, ile rangi ya wekundu wa ganda la pilipili haijapotea, bado inaonekana. Unaona bado haijawa unga, ina ile hali fulani hivi ya kutoku, yani haujasagika kiasi kile cha kuwa unga. Kwa hiyo tafadhali ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe ili kuweza kupata video nyingine mbalimbali kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Na kama bado hujaangalia video zetu nyingine, unaweza ukaangalia hizi zinazopita mbele ya screen yako au ukatembelea chaneli yetu kuweza kujionea mapishi mbalimbali. Tunafanya mapishi ya mikate na vitu vingine mbalimbali na vitu vingine vya kibiashara.